Masuala ya maliziano, kwenye masuala ya miafaka inajulikana na practical example tunayo kwa marehemu Maalim Seif. Na mara zote mimi wakati nazungumza, mlipokuwa mnaitisha mikutano yenu kuhusiana na masuala ya maliziano, mimi nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kuwaonyesheni kwamba hawa watu mnaoenda nao mezani mna uhakika na nia yao. Lakini leo wewe umekiri hapa hadharani kwamba uliwaamini lakini si watu wa kuaminika. Swali langu mimi kwako Freeman, unaonekana ni mjuzi sana wa siasa, ilikuwaje ukakubali kuingia kwenye mtego huu wa CCM? And are you regretting kuamini CCM? Swali la pili, bunge mara zote hii, mara ya pili Freeman unasema hili bunge halina legitimacy ya kufanya hii miswada ambayo inaendelea. Sasa swali langu mimi, bunge hili lilitokana na uchaguzi wa 2020 ambao kila kwa macho ya kila mtu inaonekana ulikuwa ni uchaguzi batili, na wewe leo umerudia kusisitiza kwamba hili bunge halina legitimacy, lakini hata Rais Samia ametokana na uchaguzi huu ambao umeliweka hili bunge unaloliita batili. Uko tayari kutangaza kwamba hata Rais Samia hana legitimacy ya kuwa rais, ili kuepuka hizi double standard kwamba bunge wao naliona haliko ni illegitimacy, lakini unapofika kwa rais unapata kigugumizi cha kutamka kwamba tukubaliane sasa kwamba kama bunge ni legitimacy, je, Rais Samia ana legitimacy? Swali la tatu, CCM wamejitetea. Nyinyi mlivyo watu wengi pamoja na nyinyi mlivyoanza kusema miswada hii haina maana, haijazingatia maoni. Mheshimiwa Freeman, CCM wamesema miswada hata kama serikali imeleta miswada mkiona ina matobo. Wewe Mheshimiwa Freeman umekuwa mbunge na kiongozi wa upinzani bungeni. Kwa nini Chadema na watu wengine wote wanaokosoa hii miswada wasifuate channels, taratibu za kibunge za utungwaji wa sheria? Unafahamu vizuri sheria zinatungwaje. Kama hayo matobo ambayo unasema inayo, pamoja na kwamba umesema ni maoni ambayo yalishatolewa siku nyingi, sasa hivi ndio utaratibu wa kisheria wa kikanuni wa bunge unafanyika. Kwa nini msiende kwa kutumia huu utaratibu wa kisheria? Ninyi pia ni watu ambao mnaamini kwenye utawala wa kisheria. Kwa nini tusipite haya ambayo mnayalalamikia nyinyi, hata ambayo umesema yalitolewa kwenye kikosi kazi, sasa ndio utaratibu wa kikatiba na kisheria. Kwa nini tusiende na huu utaratibu ili tukifika mwisho wakiignore hata utaratibu ambao ni wa kisheria tupate legitimacy? Lakini sasa hivi wanaweza akasema hawa waliweka mpira kwa pani, haya mawazo yao badala ya kuleta bungeni tungewasikiliza, wanaipeleka barabarani. Swali la mtego huo.
Asante.
Swali la tatu, la nne, la mwisho.
Ulisema matatu kaka.
La mwisho. Maelezo yako yote hapa Mheshimiwa Freeman unaonyesha kabisa kwamba serikali hii haitaki kusikia, na hata kipindi cha Magufuli reaction ya nyinyi dhidi ya Magufuli ni kwamba alikuwa hataki kusikiliza. Je, uko tayari kuambia umma kwamba Samia yule ambaye wewe ulimtetea kwenye chama chako kwamba ameonyesha nia, ameleta mkono wa kusikilizana, ni Magufuli amebadilika, amekuwa kama Magufuli? Yaani kwamba kwa sababu kama unasema hawahitaji kusikiliza mtu yoyote, je, uko tayari kutangazia umma kwamba ulimwamini Samia, ulikosea, lakini Samia kwa sasa ni yule, ni sawa na Magufuli? Asante.
Asante. Kuna mwandishi mwingine wa jambo kama una jambo jipya? Ndio, karibu. Na jina tafadhali.
Asante. Naitwa Raidhani. Mimi nitakuwa na maswali mawili, moja waliotangulia wamenifilisi, lakini nitaongezea kwenye hilo eneo. Kwa muda mrefu Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Na misimamo ya kutoliamini bunge na hii kufuatia na bunge lenyewe lilivyo baada ya uchaguzi wa mwaka 2020. Lakini hivi karibuni na mwenyekiti amethibitisha hapo kwamba katibu mkuu aliongoza jopo la Chadema kwenda kutoa maoni kwenye kamati ya bunge. Sasa hii inaleta jambo standard, pengine mnaweza mkatueleza kwamba ni bunge gani ambalo ninyi mnasema kwamba mliamini na bunge kamati ipi ya bunge ambayo ninyi mmekwenda kutoa maoni mkitarajia kwamba itakwenda kufanya maamuzi. Lakini kutoa maoni pia ni jambo moja. Maana yake tafsiri yake maoni yale yanabidi yakasomwa na kamati ndani ya bunge, then itatoa na majibu kama maoni yale yamekubaliwa ama la. Kitendo cha nyinyi kutoa tamko kabla kamati ya bunge haijawasilisha maoni yale ndani ya ukumbi wa bunge, hamuoni ya kwamba maana yake mlikwenda kutengeneza geresha ili mpate sababu ya kuja kutoa tamko lenu, na badala yake maamuzi mliyafanya hata kabla hamjapeleka timu yenu pale Dodoma? Hilo swali langu la pili. Swali la tatu ambalo mwenyekiti umegusia na ametoa msisitizo ni kuhusiana kwamba hakuna mgogoro wowote na sintofahamu yoyote ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kuna hoja ambayo inazungumzwa kwa muda mrefu sana na ambayo mara zote viongozi waandamizi wa Chadema hawataki kusema kwamba hilo swala lipo. Na hapa specific inasema kwamba mwenyekiti pamoja na makamu mwenyekiti bara hawazungumzi lugha moja, kwa maana ya Tundu Lissu, kwamba hiki anachokisema mwenyekiti anachokizungumza makamu mwenyekiti ni tofauti. Na mfano wa Lissu watu waliutolea wakati ambao kimsingi Rais Samia alialikwa kwenye mkutano mkuu wa BAWACHA, na baadaye siku chache baada ya mkutano ule, mikutano ya Lissu katika majukwaa yake alionekana kuweka wazi kwamba haikuwa sehemu ya baraka zake. Tafsiri yake ni kwamba je, ni kwamba jambo ambalo lilianza kujadiliwa huko ndani likavutana, lakini kwa sababu mwenyekiti alikuwa sehemu ambayo analipenda, mwisho siku likaenda kufanyika. Auone mwenyekiti kuja kusema hapa hadharani kwamba hakuna mgogoro wowote ni kama unaamua kuchochea kwamba yale yanayozungumzwa kule nje inawezekana yana ukweli, na ndio maana mnatokeza mara nyingi zaidi kujitetea kwamba hakuna mgogoro wowote ndani ya Chadema. Asante.
Shukran. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna mwandishi wa mwisho mwenye swali, ndugu Tony wa The Chanzo.
Asante. Kwa jina naitwa Tony Alfred kutoka The Chanzo. Swali langu la kwanza ni kwamba nikirifaa maneno yako ulivyokuwa Zanzibar, umesema vyama vya upinzani au vinakuwa haviheshimiki kwa sababu havina kauli. Sasa maandamano sio siku ya kwanza kusemwa kuhusu maandamano. Kulikuwa kuna operation Ukuta ambayo 2016 haikufanikiwa. Lakini pia baada ya uchaguzi kulikuwa na majaribio ambayo hayakufanikiwa. Sasa swali ni kwamba hamuoni kama ikitokea tena kwa mara nyingine itakuwa mnaingia kwenye ule mlolongo wa kutokuheshimika zaidi? Lakini swali la pili, umesema kwamba ulikuwa ni champion wa maridhiano, lakini sasa umeona umekubaliana na wenzako kubadilisha uelekeo, na hapa tunazungumzia kama taasisi, maanake kuna mabadiliko ya kisera. Sasa chama cha siasa ni zaidi ya wanaharakati, tunasema ni serikali ambayo inasubiria kuingia madarakani. Je, uongozi pamoja na chama kwa ujumla umegive in kwenye upande ambao ni wa harakati zaidi ndani ya Chadema, au ni policy ambayo mlikuwa nayo mna adapt kwa sababu ya mazingira? Asante.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, waandishi waliokuwa na maswali ni hao. Niombe sasa uje utoe ufafanuzi kwa hayo ambayo wameuliza. Karibu sana.
Nawashukuru kwa maswali yenu, yamejikita pale pale tu, hayatofautiani sana, lakini nitajaribu kuyajibu kwa kadri itakavyowezekana. Kiango Mwananchi anasema maridhiano, unajiunga na wenzako kivipi? Chama cha siasa ni kisima cha fikra, na asitokee binadamu yeyote akafikiri kwa kuwa kwenye chama kimoja wote mtafikiri mamoja. Ni against human nature. Hata kwenye familia yako, wewe na watoto wako na mke wako mnadifa katika issues.
Lakini mkidiffer kwenye issues is healthy. Kwa hiyo sioni mnaonaje kwamba kwa kuwa na viongozi na mawazo tofauti yanayokinzana eti ni mgogoro. Si mgogoro, ni kutofautiana kwa fikra. Na mnapotofautiana kwa fikra, mnakaa mnayazungumza, mnafanya maamuzi kwa kadiri muda unavyoruhusu. Sasa kwenye issue ya maridhiano, ni kweli nilimwamini Mama Samia kwa sababu alisema na alitangazia taifa. Mtakuwa watu ajabu sana waandishi wa habari kama hamwezi kufanya reference kauli za Mama Samia alizotoa mara ya mwisho siku anaruhusu mikutano ya vyama vya siasa tarehe 3 Januari mwaka 2023, vina conclude inachokisema. Commitment ambayo Mama Samia alitoa kwa makamu wa rais wa Marekani Harris, kwamba yuko tayari hata kupoteza urais wake, lakini alete mageuzi makubwa katika nchi yake. Huyu mama nimekaa naye vikao, tumekaa vikao. Ni kwa nini nisingestahili kumwamini? Lakini leo nasema simwamini, siamini chama chake kwa sababu miswada yake haiakisi R4 anazozihubiri yeye na wenzake. Kiongozi unapashwa to walk the talk, kwamba unatembea kwenye maneno yako unayoyatoa, na maneno yako hayapimwi kila siku, yanapimwa kwa wakati. Mazingira yaliyokuwepo mwaka jana sio mazingira yaliyoko mwaka huu. Mimi binafsi niliamini kwa sababu niliongoza mazungumzo yale. Unapokaa na watu wazima wakakiri, wakakubali, kwa nini usiwaamini? Kwa hiyo tulisubiri ifike hatua miswada itakapotoka, tuione miswada inaakisi kile tulichokizungumza. Miswada imetoka, hayakupuuzwa tu ya Chadema, hata ya kikosi kazi yamepuuzwa, ya waangalizi wa kimataifa yamepuuzwa, ya maelekezo ya mahakama yamepuuzwa. Mimi Mbowe ni nani ning'ang'anie kwamba hawa watu wana nia njema wakati is black and white? Yawezekana ndugu yangu Marwa kule mwanzoni yeye alijua CCM hawaaminiki. Sisi tumekwenda the whole length, yani tumekwenda mbio zote mpaka mwisho, tumejidhihirishia wenyewe. Labda mwenzetu wewe ulikuwa na utaratibu wa ndani kwa ndani kujua hawaaminiki, sisi hatujui. Lakini pamoja na kutokuaminika kwao, wanapojitokeza viongozi, watu wazima, wanasimama mbele ya vyombo vya habari, wanasema tutaipigania haki, tutarekebisha. Kumbukeni 4R ni nini? Reconciliation, walisema wao. Reconstruction, reforms, resilience. Iko wapi katika hii miswada minne? Kwa hiyo ningetamani watu walione hivyo. Sisi ndani ya Chadema tumeexplore kwa muda mrefu, tumeridhika baada ya miswada kuonyesha black and white kwamba hakuna reform hata moja inafanyika, ila kuna kitu kinachoitwa cosmetic change, kuita watu makongamano, vikao, maazimio yanafanyika, picha zinapigwa, alafu watu wanaambia dunia, mnaona Tanzania tunajadili reforms, lakini miswada yenyewe unaona kabisa haikidhi unachokizungumza. Kwa hiyo Marwa ananiuliza, una regret kuamini CCM? Of course. Kama watu wanakuwa hawaaminiki, wewe utachekea. That's why I'm standing here. Ndio testimony kwamba siwaamini tena, kwa sababu wamedhihirisha pasipo shaka kwamba hawa hawaaminiki. Sasa maridhiano haijaigharimu Chadema. Kwa hiyo wanasema maridhiano yamekugharimu wewe na chama chako. Haijatugharimu.
Yametukomaza. Nitajibu swali lako la pili ambalo lilizungumza ndugu yangu Marwa kwamba kwa nini Chadema tunataka kutafuta tu ruti zetu wenyewe, hatufuati channels ambazo ni sahihi. Swali lako linagongana tena na mwenzako Tony Alfred wa The Chanzo aliuliza mbona mmepeleka maoni kupitia katibu mkuu. Chadema tunafahamu taratibu za kutunga sheria, na hofu ni jambo la msingi wakati wote. Maoni yetu tumepeleka bungeni kwamba tulisema tutatumia kila avenue, kila njia iliyopo tutaitumia kujaribu kuipata reform tunazozitaka. Kwa hiyo sio kwamba tunasema hapa na tukupeleka maoni, tumepeleka maoni bungeni. Lakini vile vile watu wetu na viongozi wetu kadhaa waliopeleka mawazo bungeni waliona kabisa namna ambavyo kamati ya bunge ilikuwa imejipanga kutetea hoja za serikali. Na sisi tunachokisisitiza katika reform, waandishi wa habari na Watanzania mnielewe, mabadiliko yoyote ya kiuchaguzi na kikatiba ni lazima wakati wote yalenge kujenga a national consensus, muafaka wa kitaifa. Hiyo ndio ndoto ambayo mtu yeyote mwenye akili timamu atakuwa anaipigania. Bunge la Tanzania kama lilivyo leo limekosa legitimacy, japo ni legal. Sasa tutofautishe maneno mawili, legality and legitimacy. Bunge ni legal, lina legality kwa mujibu wa katiba ya nchi. Utawala wa Mama Samia una legality, lakini tunauliza legitimacy. Sasa tunasema ili tupate mwafaka wa kitaifa ni lazima yatengenezwe mazingira ambayo wadau wote, na sio Chadema peke yao, wadau wote waone sauti zao na mawazo yao yameheshimiwa. Sasa kama hatujaheshimiana huku nje, unategemea hiyo heshima tutapeana ndani ya bunge la upande mmoja? Na ndio sababu tulisisitiza kwamba kuna masuala ya kitaifa yenye kuhitaji mashauriano ya watu, makundi mbalimbali, yatengeneze the national consensus, ili hata bunge likipelekewa lijue mawazo haya sio tu kuitetea serikali, ni mawazo ambayo yamechukuliwa ya watu wote, vyama vya siasa, taasisi za dini, mashirika ya kimataifa, maelekezo ya kimahakama, ili tutengeneze taifa lililo bora la wote kuishi kwa furaha. Uko tayari kueleza umma kwamba Samia ni sawasawa na Magufuli? Siwezi, kwa sababu hawafanani, ni watu wawili tofauti. Wewe tangu lini mama yako na baba yako wakafanana? Unajua maswali mengine ni uchokozi. Ndugu yangu Maro mchokozi sana. Magufuli ni Magufuli. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, ameshatangulia mbele ya haki. Msinipe kazi mimi ya kuanza kusema mwanamke na mwanaume wako sawa. Hapana. Hawa ni dunia mbili tofauti. Hawa watu ni binadamu wawili tofauti. Kwa hiyo tafadhali msiniingize kwenye mambo ambayo hayana msingi. Lakini nataka mtambue kitu kimoja. Hatupaswi kujenga chuki katika taifa. Lakini kutokujenga chuki hakuna maana tuache sisi kupigana kuitafuta kweli na haki katika taifa letu. Aidan wa Jambo, swali lake ni lile lile kwamba tulipeleka maoni bungeni kugeresha tu, lakini tulikuwa tumeshajipanga kama kamati kuu kuandamana. Maamuzi ya kamati kuu ni mlolongo wa majumuisho ya research ya mambo kadha wa kadha ambayo niliyaeleza kwa kirefu sana hapa mapema. Tukafikia sasa conclusion kwamba jamani, hapa tulikofika we are wasting more time na uchaguzi unakaribia.
Wala hatuogopi kwamba eti tunaweza tukafika mahali tukashindwa uchaguzi au tukashindwa kufanya maandamano. Mkumbuke mwaka 2020, 2016 tulipanga maandamano ya UKUTA. Tulijitoa kwenye maandamano yale baada ya viongozi, jopo la viongozi wote wa kiroho kufuata uongozi wa Chadema kututaka tusitishe kwa sababu yangesababisha maafa makubwa katika taifa na umwagaji wa damu. Kwa sababu serikali ilipania kutumia nguvu kuyazima, na sisi tuliamini lazima tutumie nguvu yetu ya umma kupeleka hisia zetu. Kwa hiyo hatukuacha maandamano ya 2016 kwa sababu tuliogopa. Hapana. Sisi ni watu wasikivu. Sisi chama chetu kinasikiliza. Tulisikiliza maoni ya Watanzania kupitia viongozi wao wa kiroho. Utakuwa kiongozi gani anakufuata mufti, anakutaarifu, anakushawishi muache, wewe unasema tutafanya. Wanakufuata maaskofu wanasema jamani, acheni, sitisheni, mshupaze shingo. Chadema ni chama kinachosikiliza na kinaheshimu sana taasisi, ikiwemo taasisi za dini. Tunazipa nafasi kubwa sana katika fikra na mipango yetu kama chama. Mkifeli mtafanyaje? Hakuna kufeli mzee. Tunafelije? Tuna watu. Kwani wao wanafikiri watu hawa sio watu wa kuandamana? Hawa wanafikiri ni kina nani? Chadema hatujakuwa na shida ya wanachama. Uongo jamani? Brother, swala la kufeli halipo, ni maamuzi tumeyafanya kwa maumivu makubwa. Tutakwenda na tutaandamana na tutashinda. Hao ndio wahusika. Kwa hiyo maandamano tukianza tu hapa tunatosha kufanya maandamano, si ndio jamani? Na tuna mamia na maelfu na maelfu ya wapenzi wetu huko nje. Walikuwa nasubiri kauli ya chama. Kauli ya chama imetoka. Kauli ya chama? Kauli ya chama? Mungu awabariki sana.
Peoples. Tumeshamaliza maswali na hapana, hatuwezi kuwa na maswali mpaka jioni. Tuna majukumu mengine. Swali gani? Ngoja atalijibu kwa kifupi tu la maridhiano. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu.
Naomba nieleze hivi. Oh, okay. Naomba niweke msimamo clear. Chama hiki ni chama kinachosikiliza. Neno umejitoa hujajitoa halina mantiki. Iliyo na mantiki katika kikao chetu cha leo ni kwamba tunakwenda kuandamana. Lakini chama hiki hakitaacha kuamini katika maridhiano, kwa sababu maridhiano ni ungwana, ni ubinadamu. Kwa hiyo sisi kuamini katika maridhiano bado ni falsafa ya Chadema. Lakini tunachokwenda kufanya, tunakwenda kuandamana kwa sababu wenzetu wanayapuuza maridhiano. Sijui unanielewa? Kwa hiyo yakijitokeza mazingira ambayo yanaonyesha kwamba wenzetu wamesikia kilio cha watu na wanayatekeleza, ni jambo tofauti. Ndio hicho tunachokipigania. Huko nyuma tulichagua tukae kimya, tuwe wapole, tukiamini kwamba upole wetu, ustaarabu wetu, uungwana wetu utawafanya wenzetu waone. Wametudhihirishia pasipo na shaka kwamba hawako tayari. Sasa kama hawako tayari, acha tutumie nguvu nyingine, pengine watakuwa tayari mbele ya safari. Lakini maandamano ni ya lazima, na maridhiano kama sehemu ya sera ya Chadema ndio roho ya chama hiki, ndio roho ya ubinadamu wetu. Mungu awabariki sana.